Ruto ametoa. Tulikuwa tunaweka karibu bilioni 18. Vijana wengi tangu COVID kuje hawana kazi. Tulikuwa tunatoa bilioni 2 kila mwezi isaidie vijana kazi kidogo kidogo mitaani. Hiyo bilioni 2 Ruto amefanya nini? Ametoa. Tulikuwa tuna subsidy kwa unga na vyakula kidogo kidogo. Pesa tulikuwa tunaweka ya wazee karibu bilioni 40. Kina mama wajawazito, Linda Mama, tulikuwa tunatenga pesa. Ruto ameingia, ametoa subsidy zote. Ile subsidy amewacha ni ya mafuta taa. Boda boda wako hapa? Kuna boda boda hapa? Kuna pikipiki inatumia mafuta taa? Kuna mafuta taa inatumika kwa pikipiki kweli? Kuna pikipiki inatumia diesel? Si pikipiki yote inatumia petroli? Sasa ile mzigo tulikuwa tumetoa, Ruto amerudisha kwa wana boda boda. Ile petroli inawekwa kwa gari ya Ruto ama Raila, ndio petroli inaingia kwa pikipiki ya mwana boda boda. Kweli si kweli? Na hiyo kilio tunasikia ni sababu hizo pesa za subsidy zote zimetolewa. Tulikuwa tunaweka, tunasema umweke net, tunasema umbu nje, sisi ndani, si ndio? Hiyo net Ruto ametoa ya bodaboda, mama mboga wote, mama wajawazito, wazee wetu.
Tuheshimu watu wa bodaboda.
Tuko pamoja. Sasa hizo pesa leo nataka watu wa Kisumu, Ruto akija hapa muulize pesa ya mafuta subsidy ilienda wapi? Sawa sawa. Muulize hiyo bilioni 2 ilienda wapi? Sawa sawa. Mtamuuliza? Mtamuuliza? Asante. No, hiyo ni ndege yetu, hiyo ni ndege yetu, msio na wasiwasi. Sawa sawa. Hiyo tunaondoka tunakimbia na Mheshimiwa Kalonzo kwa wana Wiper. Tuwapelekee salamu zenu. Tuambie Kisumu muko na baba, muko na mama Karua. Sasa mwisho hizo pesa za subsidy ndio Ruto amechukua, anaanza kununua wabunge wenu. Badala walisema ati pesa mifukoni, hawakusema ni mifuko ya nani, si mifuko ya hasla. Hiyo pesa inaingia kwa mifuko ya wabunge. Hiyo mnakubali kweli? Sasa yule ambaye ameenda State House hajasaliti tu Raila Odinga, amesaliti ninyi vijana kina mama wa Kisumu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So sitaki niseme mengi, nataka niwaambie tuko pamoja. Mikutano yetu ni ya amani. All the people barazas we've had have been peaceful. Prophets of doom. Wacha kusema eti Raila anataka kuleta fujo Kenya. Sisi tuna mikutano ya amani na tukirudi Nairobi tutakuwa na amani hata hapa Kisumu. Tuko pamoja? Wabiro gikwe, si ndio? Wabiro gikwe, tuko pamoja. Nataka nilete ndugu yangu Ledama aweze kuongea nanyi. Asante sana.